Mchezo nambari 135 ambao ulikuwa unawakutanisha JKT Tanzania versus Young Africans umeahirishwa kutokana na hali ya hewa kutoruhusu katika uwanja huo wa Meja Isamuhyo. Hivyo mchezo huo utapangwa kulingana na taarifa zitakazotolewa na bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira Tanzania kwa maana ya TFF. Makubaliano ya pande zote mbili kupitia kamishna wa mchezo yamefikiwa kuamuliwa kwamba mechi hiyo iahirishwe kulingana na hali ya hewa ya uwanja huo kutokuruhusu. Nipo na mzee wa mashuka na kubwa hasa tunazungumza michezo kuhusiana na kile ambacho kimejili hii leo katika uwanja huo. Analipokea vipi na yapi matumaini yake? Kwake anaona ni haueni kutokana na mchezo mkubwa ambao wametoka kucheza weekend iliyopita, ama alikuwa na utamani zaidi ili kuendelea kujizolea zile alama ambazo anazihitaji kutoka kwa mpinzani na furaha zaidi alionayo. Bana, habari vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kwema.
Shwari.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda.
Bado una twenzetu kwa Madiba ndugu yangu.
Si unajua sisi ndo wasisi wenyewe.
Madiba ipi unataka uende wewe ndugu yangu?
Yaani ndo wasisi wenyewe sisi.
Ah, nyie ndo waasisi.
Yaani katika watu twenzetu kwa Madiba.
Miongoni mwa wale watu wa mwanzoni.
Sisi ndo, yaani kama unaambiwa kwamba wandewa.
Bana, zela mashuka.
Yaani watu wakongwe.
Zela kuchuni.
Yaani sisi ndo watu wa kwanza kufika kwa South pale kwa Madiba.
Bana, ule uwanja wa Meja Isamuhyo licha ya kuwa mchezo wa hii leo umehailishwa, lakini Simba waliwahi kucheza kwenye uwanja ule na ukuwa uwanja mwepesi sana kwa wao kuondoka na idadi kubwa ya mabao kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo. Kuahirishwa kwa mchezo wa JKT versus Yanga, kuna namna yoyote umepokea kitofauti pengine labda kulingana na hali ya hewa kutoruhusu?
Ami kwangu mimi lazima nipokee tofauti kwa sababu gani? Yaani sikutegemea kama kwanza uwanja utakuwa uko hivi, kwa sababu wakati Simba anacheza mvua ilikuwa hainyeshi. Kwanza kitu kimoja, yani hapa ni kuulaumu uongozi wa TFF. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya viwanja inatakiwa visiwepo kabisa Tanzania. Ukiangalia sisi wa Tanzania 2027 tunaandaa AFCON. Si unanielewa? Sasa je, leo hii watu wa duniani waje waanze kuangalia viwanja kama hivi, wanajua kabisa kabisa tunapeleka AFCON kule. Tunachokitengenezea ni kitu gani? Alafu bado hapo tunasema kwamba ligi yetu ni ya 5 Afrika. Kwa hiyo ina maana kwamba cha msingi sisi wanaoruhusu viwanja kuchezeka ambavyo haviruhusiwi, inabidi sasa ndo wao waje wajitathmini. Hayo ndo ya nani yale ambayo yanakuja kujitathmini hayo.
Mambo ya kujitathmini.
Ya kujitathmini, kwa sababu kuna baadhi ya viwanja wewe kwanza unamuomba mtu unalazimisha. Yaani huu uwanja umelazimisha kuchezewa mechi pale. Sio kusema kwamba ilikuwa ni matakwa ya TFF. Wale na imani wameogopa kwa sababu ni jeshi.
Kwa hiyo kumbe unachokizungumza hapa kuahirishwa kwa mchezo huo, uwanja ule haukupaswa kuwa miongoni mwa vile viwanja ambavyo vinachezeshwa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Yaani katika viwanja ambavyo vinatakiwa kuchezeshwa, yani hiki sio kwa kiwanja ambacho kwamba hakistahili, kwa sababu ukiangalia mandhari sawa, kama mvua hamna kinafaa kuchezeka, lakini kwenye mazingira kama haya, alafu na kule polini kwenye mashamba ya nani kule, ujue baharini unaweza ukapiga mpira mrefu kwa shango umetumbukia baharini, ball boys
Ukawa pa mtihani ball boys bwana.
ukapa mtihani kwenda kuchukua mtu nani kule, watu wanabidi watafute ngalawa kuogelea, kutafuta ngalawa kwa ajili ya kwenda kufuata mpira.
Mtu inabidi aogelee
Kwa sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba mpira mimi kwanza wamenikatisha tamaa, kwa sababu mimi nataka niendeleze ushindi wangu, kwa sababu Jumamosi nina mechi. Alafu sasa kwamba kwanza kitu ambacho kwenda kwa kiamua ni kitu hiki, ilibidi waseme jamani, kila mmoja achukue gari yake Chamazi.
kimoja kwa muda huu, mechi ikapigwa saa 1.
Ndio. Hata saa 4. Yaani ibidi waseme wewe chukua gari yako, wewe chukua gari yako, nyinyi mashabiki mloto nani, pandeni magari tuendeni Chamazi. Kwa sababu jeshi na magari mengi. Kwa wangewapakia hata kwenye yale malori twendeni Chamazi.
Bado una maamuzi magumu wewe.
Kwa sababu yani mechi ya leo tayari imeshatoka, yani inatuondo.
Hasa uwanja wa Chamazi una taratibu zake Sheikh. Pale lazima mpunga uwekwe.
Bwana, yani ni simu tu inapigwa, kwani jeshi halina hela?
Kwanja upo.
Sasa ndio sisi bwana Balesa tunakuja meneja wa uwanja bwana tunakuja kupiga mechi hapo. Tupe namba account. Basi imeisha hiyo.
Ngoma inahamishwa hii bwana.
Yani unatoka hapo na unacheza hapo mwenyewe, ningewasha pikipiki sasa hivi.
Sasa unajua mpira una taratibu zake na lazima zifuatishwe.
Utaratibu, kwa sababu ingekuwa ni mkoani ndio ungesema kabisa kule wanatumia safari ndefu. Hasa kutoka hapa mpaka pale ni karibu, yani kwa sababu kwanza kutakuwa kuna vingola ni masaa matatu tu washafika.
Lakini si unajua kutoka Avic Town mpaka kutafuta Meja Isamuhyo si safari ndogo pia.
Ni safari ndefu kwa sababu ukiangalia
Sasa tena watoe Meja Isamuhyo kule Mbweni wapeleke Chamazi shekhe. Wachezaji kidogo tayari watakuwa washachoka hapo, umeshawatoa damu Morogoro ujue. Hata hauone kwamba wanafika
ila cha msingi na imani tuombe Mungu kwamba ina imani mechi, ndio maana kama wanatoa maamuzi mechi ichezwe kesho, kama wanatoa maamuzi kesho kipigwe na kipigwe Chamazi.
sio tena Meja Isamuhyo.
Yani kule watoe kwa sababu hapaeleweki. Kwa sababu Chamazi hata kama mvua inanyesha mnakipiga.
Uzuri tu.
Yani mechi inachezwa huku mnakipiga.
Na kuna siku moja mvua ilikuwa inanyesha, wakaposti uwanja wao wakasema uwanja ambao hautuami maji. Wako vizuri wale.
Nani Azam. Ndio maana nasema kwamba kwanza yani mimi ningekuwa mimi ndo mwamuzi wa mchezo. Yani mimi ningesema kwamba jamani, pandeni magari Chamazi, kuchoka sio shida. Mimi na imani kwamba wachezaji wana mentality ya mili yao ambao kwamba inahimili. Chamazi kingepigwa vizuri kabisa.
Uzuri tu. Bana, JKT pia walikuwa wamejiandaa, na unajua maandalizi ya timu ndogo inapokutana na timu kubwa hayawi maandalizi mepesi mepesi. Mwalimu anaijua vizuri Young Africans na alikuwa amejiandaa vilivyo kukabiliana nayo. Unadhani kama mchezo ungechezwa ungekuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza usingekuwa mchezo wa kiungwana kwanza mimi kama mimi. Wale lazima wafurahie kucheza kwa sababu gani? Si wanajua wako nyumbani. Na ndio maana ukiangalia katika mahojiano kocha wa Yanga anaulizwa swali, yani ameulizwa swali lingine lakini amejibu swali lingine. Hilo lako. Yani kaulizwa swali lingine, yeye anajibu swali lingine. Yani kwanza anauliza swali alafu yeye anamwambia muuliza swali anasema kwamba kwanza chukua kamera angalia pichi.
Kuvurugana.
Umeona?
Tayari uwanja ulikuwa unamuogopesha.
Lakini kocha msaidizi wa JKT yeye anaulizwa swali anaenda kama ilivyo. Anakuja kuongelea swali la pichi mwishoni. Kwa ina maana wao walijua kwamba tayari watakuwa katika mazingira mazuri, kwamba watatu wanaweza akatubana katika engo fulani na si kwa hiyo ila sisi tungejitahidi na yani kwanza mimi nasema kwamba bora hata kingepigwa kabisa. Alafu ndo wajue kama sisi popote pale tunacheza.
Lakini Yanga hii imecheza pale Mwanza dhidi ya Singida Fountain Gate, na baada ya mechi watu walizungumza, oh, tumecheza kwenye tope pale. Pila kambale lilipigwa vizuri kabisa viwanjani, kiwanja cha CCM Kirumba. Pale pamewashinda nini shekhe?
Sasa uzuri pale Mwanza mechi yani mvua ilinyesha alafu ikakata. Kwa ina maana maji yalikuwa hayana mwendelezo. Ila ukiangalia Isamuhyo pale maji ni ya mwendelezo. Kwa sababu wameingiza mashine zimevuta maji. Yaani ulijaa kulikuwa uonekaniki, wakaingiza mashine zikavuta maji. Baada ya kuvuta maji uwanja ukabaki kidogo nyasi zinaonekanika. Lakini bado tena mvua inaendelea kunyesha. Kwa hiyo ule ni mwendelezo wa maji. Kwa hiyo isingeweza kuwa fair kabisa.
Hivi nyasi zilikuwa zionekani kabisa?
Wewe unaweza kuwa umechelewa kuona. Ila baadaye utakapoona kwenye mitandao nyasi zilikuwa hazionekaniki, wameingiza mashine.
Bana, mvua za daso mchezo.
Sasa mimi najiuliza, hizi mvua zilikuwa za Jumamosi. Hizi mvua zilikuwa za Jumamosi.
Mbona unataka kufua makaburi muda wote? Jumamosi na leo mvua zinahusika vipi?
Mvua zilifungwa siku ile. Hakuna kunyesha mpaka kipigwe.
Mbinu za nje ya uwanja watu walikuwa wanaona kama vile mambo yanavutana. Huyu anang'ana alitoke jua, huyu kama anataka kushusha kitu.
Sasa sisi tukasema kwamba yani hapa hainyeshi mpaka kipigwe.
Lakini nilipokea taarifa bana, baada ya zile kukulukaka la mashuka kidogo mguu ukawa umepata hitilafu. Shida ilikuwa nini?
Kweli nilipata itilafu kwa sababu kulikuwa kuna shida ya kuingia uwanjani. Narudia tena, ujue hizi mechi za dabi na mechi kubwa za Yanga na za timu nyingine, mimi naomba watu wa N-card wale pale wawe makini katika masuala yao ya uingiaji wa uwanjani. Kwa sababu wewe dabi kama ile pale uweze ukatuwekea vishikwambi viwili. Yaani unatuwekea vitu viwili ndio watu wa panchi waingie dabi kama ile. Hivi kwa kweli unatutakia nini? Na unajua kabisa kwamba Yanga anaenda kuchukua pointi 3. Unaweka vitu viwili vya kupanchia nani?
Nkadi wao walikuwa wanajua kwamba Yanga anaenda kuchukua alama tatu.
Yaani sio sisi tu wana Yanga, hadi wao wenyewe walikuwa wanajua kabisa Yanga anaenda kuchukua pointi 3. Si unanielewa? Kwa sababu ukimwangalia msemaji wao Alisema hivi, wana Simba wote nawaambia, kama una moyo mgumu njoo uwanjani.
Kuna mwanasimba mmoja alinitumia message akaniambia kama Yanga watacheza leo na JKT Tanzania, yule Guede akifanikiwa kufunga kwa mfululizo mechi yake ya tatu, yeye anahama timu.
Anahamia wapi?
Anahama timu. Message yake inaniambia kwamba yeye anahama timu. Hakuniambia sasa anaelekea wapi.
Yeye na maana hajasema anaenda wapi. Yaani goli akishinda tena goli lingine.
Yaani Guede akipachika bao tena.
Yaani mimi nachokuambia, kamrudishie message kwamba je, utahamia timu gani ili akujibu kabisa, na akikujibu usimwambie mtu.
Asikushirikishe.
Yaani usimshirikishe mtu yoyote.
Nibaki nalo.
Ubaki nalo mwenyewe.
Sasa nawezaje kubaki nalo?
Shida sasa unaweza ukaja ukakuta kwamba unampeleka kwenye timu, anaweza akasema na ndo nisikilize basi.
Mimi kifua changu kidogo naanzaje
Anaweza akasema nahamia timu alafu akakuta nafasi zimejaa. Si unanielewa?
Timu gani ambayo imejaza nafasi hivi sasa?
Ujue sisi wana Yanga, sisi yani tuseme kwamba sisi tushatosheka. Ushaelewa? Kwa labda mimi na imani kwamba wewe unataka kwenda Azam.
Mmetosheka na nini? Kipi mlichotosheka nacho?
Sisi mashabiki tuliokuwa nao tunatosheka bwana. Yaani tayari tushajitosheleza. Kwa hatutaki kuongeza. Kwa sababu ukiangalia kuna mwingine anaweza kaibukia muda wote kuja Yanga.
Au kwa huu muda ambao mechi imeahirishwa au tuwapeleke Zanzibar kidogo mkaweke misuli sawa pale Muungano.
Sisi tumekataa yale masuala ya muungano kwa sababu zilikuwa zinahitajika timu mbili. Kwa sisi tumekataa, ndio maana kaenda Azam. Azam amechukua nafasi yetu.
Mmeukwepa mtego, angeenda kurudisha kisasi kule.
Wakina nani?
Si hao mliowakataa?
Tuliwakataa wakina nani?
Si mnyama ameenda kule?
Shida kwamba ratiba sisi imetubana, sisi tuna mashindano mawili. Ushaelewa? Tuna NBC, tuna CRDB. Si unanielewa? Kwa sisi ratiba inatubana. Kwa sasa ukiangalia yeye hana nyingine yoyote zaidi ya kubaki nafasi ya tatu. Kwa sababu sasa hivi amerudisha shirikisho. Si unanielewa? Shirikisho ipo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hana hatatumia nguvu nyingi sana kuchukua nafasi ya pili. Kwa sababu shirikisho watu wameshafanyeje? Watu wameshakaa na wamesema bwana shirikisho iwepo kwa sababu mtaipa hii nguvu, alafu dakika ya mwisho mtakuja kuona. Cha msingi hela ambazo zitakuwa ziwe huku ndio inakuwa mziwezeshe huku. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Simba hatatumia nguvu kwa sababu anajua ubingwa hana, CRDB hana, yani kombe lake ni lile alilodhulumu kule Tanga.
Mlizulumiwa.
Kwani GBC aliongea?
Sasa JB anacheza.
GB alisema hivi, kombe letu wana Simba ni lile tulilodhulumu Tanga.
Hayo ni maneno ya JB ambayo wewe umeamua kuyanukuu.
Na mimi nabidi ni anukuu. Ndio maana mimi nasema kwamba lile kombe walolidhulumu ndo kombe lao ambalo sasa wanalo. Sasa hivi unaambiwa kwamba maumivu yanaendelea.
Yanaendeleaje? Yani kipigo kile cha dabi au vipi tena?
Yani msimu ujao sasa namwandalia dozi. Yaani tabidi sasa msimu ujao wana Yanga tunapoenda uwanjani tuna idadi kabisa ya magoli kwamba huyu tunamfunga goli ngapi. Kwa sababu tushachukua kipimo msimu huu kwamba uwezo wa kumfunga mtu goli 5 tunao. Sasa tunataka tuzidishe pale.
Bana, tap location bango liweke wapi? Limewekwa pale fire. Sehemu nyingine ambayo natamani uone bango likiwekwa ni wapi, mzee wa mashuka, ili asubuhi ukiamka unakimbia pale kwanza unaangalia wale waliofunga pale.
Wameweka wapi?
Afu fire pale.
Limewekwa au bado?
Limeshawekwa bango pale.
La watu ambao wamefunga.
Sasa mzee wa mashuka hauna hiyo taarifa, ndio nakupa hiyo.
Sasa si unajua tena sasa hivi nishakaa kwenye dunia ya zamani, ya kizamani.
Ya kiza.
Yaani wenyewe mko dunia ya kisasa, mimi nipo dunia ya kizamani.
Lipo pale bana, imeandikwa 7-2.
7-2.
7-2.
Ndo ule ndo kwa sababu yetu ya kusema tunawafunga 7. Mlikuwa hamjatuelewa. Kusema kwamba tunawafunga 7 kwa sababu katika timu zilizofungwa magoli mengi na Yanga msimu huu Simba ya pili. Si unanielewa?
Ya kwanza.
Ya kwanza KMC kala 8 mechi 2. Ya pili Simba kala 7 mechi 2. Alafu wengine ndo wanakuja.
Sasa unataka kutukengeusha kutuambia zile 7 ulizokuwa unazungumza ni 5 ukijumlisha 2 unapata 7. Acha swala zako bwana wewe. Maana pale target yako ulikuwa unasema goli 7 8 ili ukijumlisha ziwe 15 au 10.
Yaani shida yetu ilikuwa zile 7 zilikuwa ni za mechi ya kwanza. Sema wakazifuta 2. Kwa hiyo zilikuwa zinakuja kurudi tu. Yaani kurudi kulikuwa kuko pale pale. Semaji langu alisema hivi, 5 jumlisha 2 ni ngapi?
Ndio ile iko pale ubaoni.
Iko ngapi?
Ndio 7.
Alafu 7 toa 2
Unabakiza 5.
5 ziko pale pale.
Kwamba nje ndani.
Yaani nje ndani. Unazikwepa vipi?
Hao unajikuta ni muuni wa Cuba ndugu yangu. Wewe unatuletea hapa ni uhuni.
Yaani utazikwepa vipi? Yaani hali bado utakuwa nao, utatembea nazo mpaka siku ya mwisho.
Kwa hiyo nataka wanayanga waelewe vipi kwamba nje ndani ilikuwa shekhe ile 2-1.
Ile 2 Kwa nini imekuja 7-2?
1. Mmejumlisha tu nje ndani mmepata pale
Na ndo maana hata nani KMC tumejumlisha 5 jumlisha 3
8. Mmebandika wapi lakini hiyo ya KMC?
nani? Sasa ya KMC tunayo moyoni. Ye mwenyewe anayo moyoni.
Au utamu kumfunga mtani wako?
Ndo ile huo ndo utani wenyewe. Huo ndo utani wenyewe, kwa sababu mimi napobandika 7-2, yani tayari ndo utani wenyewe. Si wanasema si watani?
Hivi ulirudi nyumbani kweli? Ulirudi nyumbani?
Ngoja kwanza subiri. Kwa sababu leo nilikuwa nasikiza michezo. Kuna mtu nikaa namsikiza anaitwa Aden Lage. Aden Lage anakuambia,
Ismail mwenyewe.
walikuwa na mjadala wa kumfukuza kocha pale, kwa sababu Simba na mjadala wa kumfukuza kocha.
Abdulhak Benchika aondoke sasa hivi Sheikh.
Mimi ndo nakwambia asubuhi ndo ulikuwa mjadala wa safi.
Abaki aondoke.
Kuna baadhi ya wanakwambia aondoke, wanaweza kukushauri nini watu 21?
Yaani wote wanishauri.
Yaani watu 21 wamekuwa, yani ndo wamempa wamshauri Mangungu. Mtakuwa na mawazo sawa?
Sasa si ni jukumu lako wewe kuchuja upi ni ushauri mzuri kwa 21 na upi ni ushauri mbaya.
Ukiangalia pale Yanga, ukiangalia ndo sasa hasa katika wale 21 watu wawili tu ndo wanasema kwamba Benchika baki, watu 20 wanasema aondoke.
Sababu ni nini?
Aden Lage kaongea akasema kwamba wanapomwangushia lawama Benchika wanakuwa wanakosea, ila isipokuwa kwamba kwa sababu ni utani wa kitu, yani kwanza akaongea mengi akaja kwenye utani kwamba sisi wakati tunacheza mpira kwanza tulikuwa tunaenda tunafanya mazoezi mpaka Yanga na tunanunuliwa soda nini kila kitu. Yeye sisi Yanga ameanzia kusema kwamba Jangwani panapitika.
Hapa pitiki sasa hivi.
Ndo ikaja kwa sababu huo ndo utani. Kwa sasa utani wa Yanga na Simba ni kama hivi, ukimfunga magoli mengi afu kayabandika akawa anasomeka.
Utaratibu wenu mpya huo.
Huo ndo utaratibu tunaojiwekea, na wenyewe sasa waandae utaratibu wao kwamba kama watakuja kutubahatisha, kwa sababu wale kumfunga Yanga kambahatisha.
Bana Zela Mashuka, tunamaliza vipi? Ni kusubiri ratiba sasa namna itakavyoelekeza katika mchezo huu ambao umehailishwa leo. Na shughuli nyingine za kimpira lazima ziendelee.
Ziendelee, lazima ziendelee. Kwa sababu ukiangalia hapo tunaangalia
Unawaambia nini sasa? Hayo ni marudio ndugu yangu, hayo ni marudio, hayo ni marudio.
umeona hii mechi ilivyowekwa hii? Imewekwa kimtego. Kwa nini wanairudia hii mechi? Wataka waangalie mpira wa siku ile na mpira wa leo inakuwaje? Si wa maji huu. Yaani sawa, Azam wana jambo hawa.
Bana. Lakini kwani hii ndio ile mechi
Hii ndio ya Singida na nani? Ya Mwanza hii.
ndio hii ya juzi.
Hiyo ya juzi ya goli 3 hiyo.
Hii ndio Joseph Guede hii.
Hiyo hapo. Yaani ndio hiyo hapo. Si hiyo hapo. Umeona maji hayo? Wameweka makusudi Azam. Azam wakorofi.
Hebu maliza na wananchi.
Basi wananchi ni kwamba tuendelee kufurahi. Bango liko pale, ukitaka kwenda kupiga picha nenda kapige picha hapo, kwa sababu umeniambia kwamba kwenye bango fire, wewe nenda fire kapige picha ili upate cha kuhadisia kwamba na mimi nilifika mjini.
Na bango. Fire pale.
Unafikiri unapofika mjini afu uende kupiga picha na bango la Yanga unasema ulikuwa mjini kweli wewe?
Hivi wazazi wako wanajua upo mjini kweli?
Ina maana wanakuwa wajui. Sasa hata bango la Yanga hujapiga nalo.
Nakuuliza wewe. Wazazi wako wanajua upo mjini?
Ana imani wanaweza kujua nimehama kwa sababu bado hawajaona bango na
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante, asante, nashukuru na mimi.